Angalia Mungu anasemaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwashinda adui zako sio kazi rahisi, kwa sababu wao wanaangalia shetani anasemaje.
Yes.
Kila alichokisikia kwa shetani ndicho anachokileta duniani, na kila unachokisikia kwa Mungu ndicho unachotakiwa kukipeleka duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waaminifu wanasikia kutoka kwa Bwana. Uwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Okay, nilikuwa kwenye kipengele cha upendo, mimi sijajua kwa nini nimezungumza sana.
Yes.
Ila aliyesema na wewe anajua alikuwa amekusudia kumponya nani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema kipengele cha upendo, nikasema upendo una nguvu ya kufufua. Upendo ndio ulianzisha agano jipya. Tuliona kwenye kitabu cha Yohana ile 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo upendo ni lango la uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini upendo ni lango la agano jipya, kwa sababu agano jipya lilikuja na Yesu aliyekuja kwa upendo. Kwa hiyo una upendo utatengeneza agano jipya kwenye ukoo wako. Haijalishi kwenye ukoo umezaliwa kwenye ukoo ambao una laana. Haijalishi umezaliwa kwenye ukoo ambao una maagano na kuzimu.
Yes, yes.
Huwezi kutengeneza agano jipya litakalotengeneza kizazi chako kipya kama ndani yako hauna upendo.
Yes.
Kwa sababu upendo ndio uliovunja nguvu ya agano la kale, au uliovunja nguvu ya sheria.
Hallelujah. Hallelujah.
Na ndio maana Yesu anasema amri iliyo kuu kuliko zote ni upendo.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Aha, kama amri iliyo kuu kuliko zote, ndio maana sheria hazikumfunga Yesu. Na alimwambia, kwa nini unaponya siku ya Sabato? Akamwambia, baba yangu anatenda kazi hata sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini watoto wa wanafunzi wako wanakula bila kunawa?
Amen.
Anasema, waacheni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile sheria zilikuwa zinawakamata walioko kwenye sheria, kwenye agano la kale, hao wapo ndani ya agano jipya. Zile sheria zilikosa uwezo, zile sheria zilikosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia upendo ni nguvu inayoua mamlaka ya sheria walizokuwa nazo baba zako. Zile sheria za kimaagano ambazo walijenga za kuzimu, zile sheria za kimaagano zinazowafanya hazikuwapatia mamlaka ya kukutawala wewe.
Amen. Hallelujah. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo ni nguvu inayobatilisha utaratibu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia upendo ni nguvu inayokuweka mbele ya waliokutangulia. Unataka kuwa mbele ya waliokutangulia, lazima uelewe upendo. Na ndio maana Yesu alipokuja, wanafunzi wakamwendea Yohana wakamwambia, yule uliyembatiza Yordani anatengeneza wanafunzi wengi kuliko mimi. Yesu akamwambia, ajaye nyuma yangu atakuwa mbele.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Mungu hajakuokoa ili ubaki nyuma.
Amen.
Mungu amekuokoa ili waongoze watu. Mungu amekuokoa ili wasaidie watu.
Amen.
Mungu amekuokoa ili utembee mbele yao.
Hallelujah. Amen. Jesus.
Wajifunze kwako.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajifunze kwako baadhi ya vitu.
Yes.
Ndio maana tunapozungumza upendo, ni nguvu inayokuweka mbele, haikuweki nyuma.
Yes.
Haijalishi umezaliwa kwenye familia ina tabia zikoje, haijalishi umezaliwa kwenye familia yenye wachawi, haijalishi umezaliwa kwenye familia ya waganga, haijalishi umezaliwa kwenye familia ya wafuga majini, wewe ni zaidi ya hao wafuga majini, wewe ni zaidi ya hao wadokao, wewe ni zaidi ya hao waliowaua babu zako, wewe ni zaidi ya hao walioharibu kizazi cha waliokutangulia.
Yes, Papa. Yes. Yes. Yes, Papa. Yes, yes, yes. Yes, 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 Jesus. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haufanani nao, hautalingana nao.
Two. Jesus.
Kazi yako ni kuishi kwa kiwango ambacho Mungu anakufundisha.
Jesus. Yes, Papa.
Kazi yako ni kutembea kwa kiwango ambacho Mungu anataka utembee nacho.
Yes. Yes.
Ukishakuwa na upendo, hauzuiwi na ubaya.
Jesus.
Na ndio maana palipo na upendo ubaya hautawali.
Hallelujah. Hallelujah.
Palipo na upendo hapana mauti.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Tuliona hilo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11.
Yes.
Martha anamwambia Yesu, Bwana, ungekuwepo ndugu yangu asingekufa.
Amen.
Yesu aliye chanzo cha upendo, kwa sababu Yesu alikuja kwa upendo, mauti inakosa nguvu.
Yes, yes.
Unataka kuzuia mauti kwenye uchumi, kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, lazima ndani yako kuwe kuna upendo, kwa sababu upendo ni nguvu inayozuia mauti.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni nguvu inayofufua.
Amen. Jesus.
Unataka neema inayofufua, unataka neema inayohuisha mahusiano yenu, unataka neema inayohuisha ndoa yako, unataka neema inayohuisha kazi ya mikono yako. Lazima uwe na upendo.
Hallelujah.
Upendo unaamsha kazi ya mikono yako, upendo unaamsha biashara yako, upendo unaamsha wazazi wako, upendo unawalinda watoto wako.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukawe hivyo kwa jina la Yesu.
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 Amen. Amen.
Upendo ni nguvu isiyoogopa mabaya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia ndio maana Yesu walipompiga kwa mawe, kesho yake akawaambia wanafunzi wake, twendeni Yerusalemu. Petro akamwambia, juzi wamekupiga kwa mawe na leo tunaenda huko huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo ni nguvu ambayo haiogopi kilichotokea jana.
Mm.
Na ndio maana mtu akishakuwa na upendo hawezi kuogopa majibu aliyokujibu mume wako jana. Oh, mimi niliogopa kusema naye kwa sababu alinijibu ovyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeogopa kwenda kumwambia kwa sababu nilipomwambia alinijibu vibaya. Upendo wenyewe haunyamazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo una nguvu ya kuvumilia ubaya. Na ndio maana upendo usitiri wingi wa dhambi, mabaya na kufa. Unataka kuyaua mabaya, lazima uwe na upendo. Yesu alikuja kuziua kazi za shetani. Yesu alikuja kusitisha mipango ya adui. Na yeye aliye chanzo cha huo upendo, aliyetolewa na Baba kwa upendo, alikuja kusitisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa mnapokosa upendo, unakosa nguvu ya kuua mabaya. Na ndio maana unaweza ukakuta kanisani kunakuwa kuna viminong'ono vya ajabu ajabu.
Amen. Yes, yes, yes.
Ni ishara ya watu kukosa upendo.
Amen.
Yaani yuko tayari akuache unateketea, lakini akamsimulia mwingine ili auone upumbavu wako.
Mm. Amen.
Yupo tayari anakuona wewe unapotea, akamsimulia mwingine akuone unapopotea, lakini hayuko tayari kukusaidia usiendelee kupotea.
Mm. Amen.
Ukiona haya hapo, maana ujue uko na watu ambao hawana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliye na upendo, upendo unaokoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuiandaa kesho yako iliyo njema kama ndani yako hakuna upendo.
Amen.
Kesho ya Yesu iliyo njema iliandaliwa na upendo. Kesho ya Yesu yenye watu wanaomtumikia, yenye watu wanaomwamini, iliandaliwa kwa upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kuwa na kesho iliyo njema, lazima uwe na upendo.
Amen. Mm.
Lazima uwe mwaminifu.
Mm.
Upendo na uaminifu vinaishi mahali pamoja.
Hallelujah.
Sasa wewe na mchumba wako, huyu anasema ndakuoa, unasema haya nimekubali, na huyu anasema ndakuoa, haya nimekubali.
Amen. Amen. Oh, Jesus.
Unachezesha bahati nasibu.
Yes, yes, yes.
Utabaki unachezesha bahati nasibu kwenye kizazi hiki cha laana.
Amen.
Kizazi hiki kilichobaki na uasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima maandiko yanasema kila mwendeaye Mungu amini kuwa yupo.
Amen.
Unakuwa na wachumba watano watano, wani wawili wawili, wani ukimuona, ukimwamini mmoja, amini, onyesha upendo kwa huyo.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Upendo haunyang'anyi.
Hallelujah.
Angalia Yesu hakunyang'anywa chochote, ananyang'anya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinyang'anya funguo kwa shetani. Aliwachukua mateka wa shetani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama mchumba wako amekuwa mateka wapi, atakuja. Kwa sababu upendo unakufanya umchukue aliko. Upendo unakufanya umlete ulipo. Na ndio maana upendo unakupatia kuishi pamoja na umpendaye.
Amen.
Yesu alikuja, aliishi na sisi kwa sababu ametupenda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa Mungu ulimfanya Mungu akae nasi. Anasema nami nitakaa ndani yako na wewe ndani yangu. Ukimpenda wewe mchumba wako, mwambie Mungu nimemkamata huyu huyu. Naendelea kumpenda, haijalishi umepokea taarifa mbaya kutoka kwao.
Amen. Yes. Yes.
Penda huyu huyu.
Yes.
Asifiwe. Hakuna atakayemnyang'anya kwako.
Yes. Yes. Yes.
Kila atakuwa na wote yuko nyumbani kwako.
Jesus. Amen.
Kila atakuwa na wote mnatembea na Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usihangaike kutafuta mchumba mwingine, wataanza kukuita malaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wataanza kukuona una tabia zisizofaa. Onyesha msimamo katika upendo, kwa sababu upendo una msimamo.
Amen.
Na ndio maana Yesu alipopigwa kwa mawe hakuacha kazi yake aliyokusudia, hakuacha mpango wake aliyokusudia, hakuacha kile anachotaka kitokee. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usimwache mchumba wako eti kisa umesikia kwenye mfumo kuna taarifa mbaya.
Yes.
Aliyeokoka haogopi ubaya.
Amen.
Yeye ni kama fundi gereji asiyeogopa magari mabovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kizazi hiki cha laana huwezi kumkuta aliyenyooka. Huwezi ukamkuta aliye safi. Kizazi hiki cha laana. Kizazi hiki cha laana. Labda ukampate mtoto mdogo.
Amen.
Ila kwa kizazi hiki cha laana wote wamepoteza usichana wao na vijana wamepoteza ujana wao.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kizazi hiki cha laana huwezi ukamkuta aliyenyooka ambaye hana taarifa mbaya.
Amen.
Hapa Mungu amekuja kututengeneza kwa sababu kuna taarifa mbaya kwenye maisha yetu. Hapa Mungu amekuja kutuandaa kwa sababu kuna mabaya tulitenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuja kutukamilisha, na ndio maana anasema sikuja kuitangua torati bali kuikamilisha.
Yes, Papa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapokuja kwenye maisha yako amekuja kukukamilisha.
Amen. Jesus. Yes.
Ulikuwa peke yako, sio peke yako.
Jesus.
Ulikuwa huna mali, una mali.
Jesus.
Ulikuwa huna afya, ulikuwa huna watoto, una watoto.
Jesus. Asante Yesu.
Ulikuwa huna mwezi wako, una mwezi wako.
Jesus.
Bwana Yesu.
Amen.
Kwa tunapoenda mbele za Bwana tumesogea ili kukamilishwa. Tumetokea kwenye kizazi ambacho kina mapungufu. Tumetokea kwenye familia ambazo zina mapungufu. Tumetokea kwenye familia ambazo walitulaani. Wengine walitutukana tukiwa matumboni. Wengine walitutamkia mabaya tukiwa matumboni. Lakini tunapokwenda mbele za Bwana, laana zao zinaondoka.
Amen. Amen.
Uharibifu wao unapotea. Matendo yao yanafutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anaitengeneza kanisa lake.
Jesus, Jesus.
Ndio maana Yesu amekuja kuikamilisha torati. Alipokuja kuikamilisha torati, wakaja na torati yao. Wanasema, Bwana, sheria ya Musa imetuamuru tumpige mtu huyu kwa mawe mpaka afe, yeyote tuliyemkuta anazini. Yesu akainama akainua macho yake akawaambia, okay, ambaye hajawahi kufanya hivyo au wa kwanza kumtwanga na jiwe. Angalia upendo ulivyo na hekima.
Amen.
Angalia upendo ulivyo na maarifa.
Amen.
Angalia upendo ulivyo na nguvu. Maandiko yanasema wakaondoka wote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamwacha peke yake yule mwanamke. Yesu akamwambia, wako wapi washtaki wako?
Amen.
Akasema wameondoka wote. Akasema na mimi sikuhukumu, enenda zako, usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Inawezekana ulikuwa na chuki na watu. Inawezekana ulikuwa na mawazo na watu. Kwanza toka hapa. Yesu anasema nitwike kila aina Bwana kubebe kwa jina ya
Amen.
Hicho ndicho ambacho kinatokea.
Yes, Father.
Hicho ndicho ambacho kinatokea. Upendo wa Yesu ulijitwika uovu wetu, ulijitwika aibu yetu.
Yes. Yes, Papa. Yes.
Upendo na uko tayari kubeba mzigo wa mtu mwingine.
Hallelujah.
Na ndio maana ukikosa upendo hauwezi kumsaidia mtu mwingine.
Hallelujah. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu amekuja kukutengeneza katika upendo ili uwe yeye.
Amen. Amen.
Upendo unakufanya uwe kama Mungu.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema Mungu ni upendo.
Jesus.
Upendo unakufanya utembee kwenye maisha yake.
Jesus. Yes.
Upendo unakufanya utembee kwenye nafasi yake.
Asante Baba. Kwa jina la Yesu.
Upendo unakufanya uwe kama yeye.
Amen.
Asela payaka.
Asante.
Rapa.
Asante Baba.
Unataka unachokisema kitokee.
Asante Yesu.
Unataka unachokisema kifanyike.
Tunakushukuru.
Lazima utembee katika upendo. Kwa sababu walio na upendo, walichosema kilitokea, kile walichosema kilifanyika. Yeye ni upendo ambaye vyote Kazi yako kwa upendo. Kuna kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au njaa au ni uchi? Ni upanga? Hakuna cha kututenga.
Hallelujah.
Inawezekana uelewe vizuri. Fungua Biblia yako kitabu hicho cha Warumi. Kitabu cha Warumi
Yes.
sura 8. Na ndio maana ukikosa upendo unaonelewa. Hauonelewi kwa sababu wewe hauna mashetani. Hauonelewi kwa sababu wewe sio mchawi. Hauonelewi kwa sababu wewe hauna majini. Unaonelewa kwa sababu ndani yako hakuna upendo. Upendo yeye hajawahi kuonelewa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo yeye yuko juu ya wote, wanaomchukia na wanaomkubali, wanaomwamini na wasiomwamini, yuko juu ya wote.
Amen. Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo upendo ni sura ya Mungu. Umekosa upendo, umekosa sura ya Mungu.
Amen.
Na ndio maana upendo yeye hawachukii waliotenda dhambi.
Yes.
Unajua unapotaka kumtumikia Mungu aliye hai, wapende sana wale wanaokukasirikia. Wapende sana wale wanaokunenea vibaya.
Amen.
Usipende kusifiwa. Na ndio maana nilikwambia ukiwa kwenye huduma hii unapenda kusifiwa sifiwa kwa unafanya vizuri, ya kuwa umefanya kilicho bora, utakufa kiroho kesho.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu hapa tumtumikie Mungu kimwili mwili. Na kama unakaa kimwili mwili unaweza ukaondoka mtupu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uunganike na Roho wa Kristo ambaye anasema na wewe wakati huo.
Yes, Papa.
Usipounganika naye utabakia mtupu.
Amen.
Na ndio maana unaweza kuona watu wengi wapo makanisani wana miaka 6, miaka 7, miaka 8, lakini bado wanapita kwenye shida. Ule Ukristo wao haujawasaidia.
Amen.
Na kile walichojifunza hakijawaokoa. Kwa nini hakijawaokoa? Walikaa kimwili mwili.
Jesus.
Walikaa kwenye mwili mwili. Kwa sababu hakuna kwenye hii dunia walio wengi hawapendi mafanikio yako. Walio wengi hawapendi maendeleo yako. Na ndio maana utajikuta una maadui wengi kuliko marafiki.
Yes, Papa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay. Kitabu cha Warumi sura ya 8, au nianzie kwenye kitabu kile cha
Hallelujah.
ndipo niende kwenye Warumi. Kitabu cha Sefania 3. 3 afu nikupeleke kwenye Warumi. Sefania 3:17. Hautahangaika leo hapa, kesho pale. Leo unauza vitumbua, kesho unauza bakia. Leo una mchumba wa Kigogo, kesho kutwa una mchumba wa Kibena. Hayo ni matango, ni kutangatanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni labda ya kusema huyu atanioa.
Amen.
Walio na Mungu wana uhakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweza kumlazimisha yeyote kuwa wao. Kama uelewi, kamuulize Mungu. Alimlazimisha Sauli wakati anaenda kuwafunga watumishi wa Bwana. Alimlazimisha kuwa yeye. Na katika wito huo na viboko akawa anapigwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Unataka na nguvu inayolazimisha mambo, lazima utembee katika upendo.
Amen. Amen.
Usipoweza kutembea katika upendo, kuna mambo hayawezi kutokea. Anasema atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, katika upendo wake. Maanake upo upendo wa dunia na uko upendo wa Mungu. Na ndio maana upendo wa dunia unaangalia vitu, upendo wa dunia unaangalia faida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo wa Mungu hauangalii faida. Unakupenda vile ulivyo na mapungufu yako. Haijalishi unatoa maziwa au hautoi maziwa, upendo wa Mungu unakupenda hivyo hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Huwezi ukasema mimi simpendi mchumba wangu kwa sababu hakuninunulia nguo ya Krismasi.
Amen.
Mpende hivyo hivyo kama ulivyoamua kumkubali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Mimi simpendi mchumba wangu anachelewa chelewa kupika. Wewe box nini?
Two. Jesus.
Mpende hivyo hivyo. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa kuwa umenipatia mchumba mwenye mapungufu ili niweze kumkamilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umenipatia mume mwenye mapungufu ili niweze kumkamilisha. Inawezekana yeye hajijui kama na mapungufu. Inawezekana yeye hajijui kama haelewi. Nitamfanya aelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio uko na mchumba wako unaanza hili nalo. Wewe vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usianze hili nalo. Ukisema hili nalo maana yake umejisema na wewe hili, kwa sababu ninyi ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema hili halifai na wewe haufai, kwa sababu ninyi ni mwili mmoja.
Yes.
Ukisema hili lina tabia mbaya na wewe una tabia mbaya, kwani wewe mwenye tabia nzuri, kwani usimwigizie tabia nzuri mahali mwenye tabia mbaya?
Yes, Papa. Amen.
Ukiona umeanza kumkosoa mwenzako, unajikosoa wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upendo hauko hivyo. Na ndio maana Yesu alipokuja hakusema baba yake alikosea. Hakusema baba yake alikosea. Waliposema tunapiga kwa bao akasema ambaye hajawahi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alituandikia hati ya talaka. Yesu akawaambia tangu mwanzo Mungu alifanyaje? Aliweka mume mmoja na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanasema Bwana Musa alituandikia, hakusema Musa alikosea. Alikuja kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jielewe wewe baba, jielewe wewe dada. Mungu amekuweka kama ukamilifu wa mwezi wako. Na ndio maana unaona mapungufu aliyo nayo. Na ndio maana unaona shida alizo nazo.
Yes. Jesus.
Usimwache kwa ajili ya shida alizo nazo.
Yes.
Bwana alikupeleka ili kumsaidia.
Yes. Yes.
Bwana alikupeleka ili kumnyanyua. Bwana alikupeleka ili kumkamilisha.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi unaona na tabia zikoje. Usianze mimi namwacha. Wewe hauna upendo. Una mapengo. Hata kama hayaonekani ni mapengo.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na ndio maana umeruhusu apite hapo.
Amen.
Na ndio maana umeruhusu apite hapo. Ukifumba mdomo basi mapengo si unajua huwa yafungi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeshindwa kumfunga mwezi wako abaki na wewe. Kwa hiyo umeamua kuruhusu aende, ni mapengo. Na ndio maana upendo ni nguvu inayokusaidia kumlinda mwenzako.
Amen.
Na ndio maana Yesu alitulinda. Yesu anasema, Baba, kwa neno lako ulilonipa naliwalinda hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafanye na wao kuwa na umoja kama sisi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Upendo ni nguvu ya ulinzi. Nilikwambia kuna mauti zingine zinatokea kwenye familia, kuna vifo vingine vinatokea kwenye familia sababu ya mvutano wakati ya baba na mama. Sio mchawi. Mchawi hakai mahali ambapo pana upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sio baba ni lango la shetani, basi ni mama. Na ndio maana mkikaa sawa sawa kwenye familia yenu, nyinyi serikali, maana mnailinda familia yenu. Baba asipoilinda, mama atailinda. Baba asipoiponya, mama ataiponya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu asipokuja kwa ajili ya baba, atakuja kwa ajili ya mama.
Amen.
Kama uelewe, kaangalia kwenye kitabu cha Waamuzi. Ukiangalia kwenye kitabu cha Waamuzi, Mungu alikuwa haji kwa Manoa. Alikuwa anakuja kwa mke wa Manoa. Na ndio maana mke wa Manoa alipokuwa ameketi, maandiko yanasema malaika wa Bwana akamjia. Akasema, utazaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utazaa mtoto, usitumie kileo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Akampatia masharti, akaondoka zake. Mke wake akaenda akamsimulia mume wake. Mume wake aliposikia akaenda mbele za Bwana. Alipoenda mbele za Bwana akamwambia, "Ee Bwana, uliyemjia ukasema na mke wangu, njoo useme mtoto huyu atakuwa na namna gani na tutamleaje mtoto huyo?"
Amen.
Malaika wa Bwana aliporudi hakwenda kwa mume wake, alirudi kwa mke wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mume wake hakukutana na malaika, alianza kukutana na malaika alikuwa ni mke wake.
Amen.
Na ndio maana kwenye familia, mama usipokaa sawa sawa, unaweza ukaruhusu mabaya ukawa lango la shetani. Na baba usipokaa sawa sawa, unakuwa lango la shetani kuiharibu familia yako.
Mm.
Wewe unakuwa lango. Na ndio maana lazima uwe makini sana tunapozungumza kwa habari ya upendo. Upendo unameza ambaye hakuwa wewe ili awe wewe. Kitoo cha Kristo.
Yes.
Sisakata. Unazungumza na watu ambao watawameza wenzi wao, watakuwa wao, ili unachokipenda wewe akipende yeye, ili unachokiishi yeye ukiishi akiishi na yeye, ili anachokiishi yeye ukiishi na wewe, ili anachokiweza wewe yeye ukiweza na wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa Kristo unatufanya tuishi ndani yake na yeye ndani yake. Kwa hiyo tunaishi ndani yake na yeye ndani yetu. Na ndio maana hatutembei tukiwa peke yetu. Hata mume wako aweza akatembea akiwa peke yake. Hata mchumba wako aweza akatembea akiwa peke yake.
Amen.
Kokote aliko anaona wewe upo. Kokote aliko atakuwaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa ni wasichana ambao bado hamjaingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjaingia kwenye ndoa, jitunzeni.
Two.
Na ukimwambia mtu kweli nimekupenda, huwa umempenda kutoka ndani. Kwa sababu kama hujampenda kutoka ndani, maana yake utashindwa kummeza.
Amen.
Atakutana na likaba linatembea nusu uchi huko nje.
Hallelujah. Hallelujah.
Ataanza kukutoa kasoro.
Hallelujah.
Hakuna mtu anayejitoa kasoro.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ummeze asikutoe kasoro, lazima umpende kweli kweli, kwa sababu upendo una nguvu ya kummeza.
Na yeye kukumeza. Kwa hiyo kila akitembea atakuwa anaona fulani yuko hapa. Kila akitembea anawaza fulani. Anasema huyu jamaa mbona anawazaga tu mke wake? Kampenda kweli. Hakuigiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kila anakoenda atamuona mke wake ni bora kuliko mwanamke mwingine. Na mwanaume naye kila anakoenda ataona mke wake ni bora kuliko mwanaume mwingine. Hapo hautatokea ukahaba. Hapo hautatokea usaliti.
Amen.
Usaliti mwingi unaotokea kwenye familia ni kukosa upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana amezungumza namna, anasema Bwana Mungu wako atakutuliza katika upendo. Upendo. Upendo ndani yake una utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, nenda kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 8. Kwa sababu unaweza ukaona unatamani kufungua ukurasa mpya wa familia yako, ukurasa mpya wa kibiashara. Lazima kwanza uanze kuipenda hiyo biashara iwe wewe. Kwa sababu isipokuwa wewe itapingana na wewe. Na ndio maana unapokuwa na upendo hakuna cha kukuzuia duniani. Sio upendo ule wa kukenuliana meno kuchekeana. Ni upendo wa kufanya vitu kwa matendo. Angalia sura ya 8. Nitaanzia mstari wa 34. Ngoja nianzie 33. Alivyo baba ndivyo na watoto watakavyokuwa. Shetani anaweza kutumia maandiko. Lakini tunapokuja kwenye agano jipya haiangalii baba au mama. Inaangalia wewe ulisimamaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninapozungumzia agano jipya nazungumzia upendo, kwa sababu upendo ndio ulioanzisha agano jipya. Na ndio maana tulisoma kwenye kile kitabu cha Ezekieli 33. Anasema nilikupenda katika upendo. Wakati huo ulikuwa uchi, ulikuwa hujajifunika nguo. Nikaachilia upindo wangu wa vazi langu nikakufunika. Nikaifunika aibu yako, nikafanya agano na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Ezekieli 33 anazungumza kwa habari ya kufanya agano. Upendo ni lango la agano jipya. Kwa hiyo ukishakuwa na upendo ni lango la agano lako la ndoa. Inawezekana umeingia kwenye ndoa yako hauna agano. Hauna agano. Agano ulishalipoteza kwa kabila jingine wakati upo sekondari. Agano ulishalipoteza kwa kabila jingine siku ulipojidanganya ukisema natoroka nyumba. Ulishalipoteza lile agano. Sasa ili uwe na agano jingine ambalo halina asili ya kibinadamu, lazima uwe na upendo, kwa sababu huwezi kurudisha agano lako kwenye ndoa kama ndani yako hakuna upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukaishi kwenye ndoa lakini hauna agano na hilo ndoa. Na ndio maana umelala kwenye hiyo ndoa unaota umelala na mwanaume mwingine. Na ndio maana unaweza ukawa na mchumba, hauwezi kusimama na mchumba mmoja. Kwa nini unababaika? Kwa sababu agano lako huku linakutaka na huku linakutaka. Kwa sababu ulishapoteza agano. Ulishapoteza agano. Ni vizuri kuwa makini sana tunapozungumza kwa habari ya agano au tunazungumza kwa habari ya upendo. Kwa sababu upendo ni lango la kiagano. Inaweza kutengeneza agano jipya, kulifanya lile la kwanza lililokosewa lisiwe na nguvu kwenye maisha yako. Na ndio maana upendo unaondoa mapungufu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hapa nauliza, ni nani atakayeshtaki wateule wa Mungu? Bwana ndiye mwenye kuwahesabia haki. Haijalishi kuna watu wanakushtaki kwa habari ya uchumi wako, wanakushtaki kwa habari ya familia yako, wanakushtaki kwa habari ya mahusiano yenu au ya mafanikio yako au ya elimu yako. Hakuna anayeweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishakuhesabia haki ya aliyekupenda, hakuna wa kuzuia. Ndio maana familia iliyo na upendo, hata kama mtu akileta neno la upendo anaonekana mnafiki.
Amen.
Hata kama anasema kweli, anaweza akaonekana ni mnafiki, ni mchonganishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikwambia neno baya juu ya mtu unayempenda unamwona kama ni mchonganishi.
Anataka kuwatenganisha, anataka kuwaondolea amani, anataka kuwaondolea furaha kwenye familia yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kumtoa kasoro, hata akija utamwambia eti mpenzi wangu, eti nimesikia taarifa hizi, ni kweli au si kweli? Niambie ukweli. Tena unaongea ukiwa na amani na unacheka, sio umekuja ndita, sio una kisilani. Niambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli wewe ndio umefikia hatua hiyo?
Amen.
Mimi siamini kama ni wewe, ila nataka nisikie kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaongea naye huku unacheka pasipo hasira kwa sababu unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unayempenda huwezi kumkasirikia, unawaza namna ya kumtengeneza. Na ndio maana Mungu anasema wale ni wapendao huwaonya, huwakemea na kuwarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo unamtengeneza mtu awe bora zaidi alivyo leo. Na ndio maana Mungu anatutengeneza tuwe zaidi ya tulivyo leo, tuwe zaidi tulivyokuwa jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hapa anasema ni nani atakaye wahukumu watumishi wa Bwana ikiwa Bwana ndiye mwenye kuwahesabia haki? Mstari wa 30 anasema ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Mstari wa 35 anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari ya upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunahesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Mstari wa 37 anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kuna mtu amekuhesabia wewe ni kitoweo, haijalishi kuna mtu amekuhesabia wewe ni masikini, hautaishi kwenye maisha ya umasikini. Upendo unakutoa walipokuhesabia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haijalishi wamehesabia kuwa kwenye familia hii kutakuwa na matasa 10, kwenye familia hii kutakuwa na wasio na ndoa 10, wao utavuka kwa kuwa upendo unakuvusha.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, njaa au uchi au panga? Manake ukishakuwa na upendo, wewe ni zaidi ya silaha zote anazotumia shetani.
Amen.
Wewe ni zaidi ya mipango yote anayopanga shetani. Wewe ni zaidi ya mipango yote wanayopanga adui zako, kwa sababu hakuna kitakachokutenga. Hakuna kitakachokutenga na baraka zako. Hakuna kitakachotenga na uzima. Kristo alipokuja na upendo alikuja na baraka. Kristo alipokuja na upendo alikuja na uzima.
Amen.
Kristo alipokuja na upendo alikuja na ukweli.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila kilicho kweli kitatokea kwako.
Amen.
Kila kilicho kweli kitatimia kwako. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio umekanyagwa kidogo na jirani yako, mimi hata kanisa lao basi. Sasa kanisa ni la mtu, la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sasa sitaki hata kuwasikia. Au hutaki kumsikia nani? Mungu au watu? Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na upendo hauangalii mapungufu. Mungu amekuweka hapo, inawezekana alikupeleka ili kuwakamilisha hao wenye mapungufu, ili kuwakamilisha hao ambao hawajasimama sawa sawa, kwa sababu upendo kazi yake ni kukamilisha. Sasa unapokutana na kazi yako, unajua kuna watu wengine wamezikimbia ofisi zao, kwani walipoingia kanisani wamekuta kuna mapungufu hawa. Sasa utaenda wapi ambako hautakuta kuna mapungufu? Yesu anasema sikuja kwa ajili ya watu wema, bali wenye dhambi ili wapate kutubu. Sasa wapi utakakoenda utawakuta hakuna wenye dhambi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishakuwa una upendo na Mungu, utakuwa unatafuta watakatifu. Watakatifu utawakuta mbinguni tu, duniani huwakuti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huku duniani hautajua unachotendewa ni kwa ajili ya upendo au kwa ajili ya chuki.
Amen.
Na ndio maana kuna wengine unawatendea mabaya wao, unawatendea mema wao wanakulipa mabaya. Unawawazia mema wao wanakuwazia vibaya. Kwa nini? Kwa sababu hawajui unachowaza. Kwa nini? Kwa sababu hawajui umetenda kwa sababu gani. Na ndio maana wao wanakutendea vibaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka watakatifu utawakuta mbinguni, lakini hapa duniani huwezi kuwapata.
Amen.
Ambaye atakuwa kama taila, yani akili zake zitaenda kama unavyofikiri, zitawaza kama unavyowaza, hautaweza kumpata kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mkikutana wawili lazima mawazo yagongane kama akili zenu zinafanya kazi vizuri.
Amen.
Kuna mwingine atawaza hiki, kuna mwingine atawaza hiki. Mawazo yenu lazima kuna wakati atakizana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nauliza, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamemwacha Mungu kwa sababu ya njaa. Yaani njaa tu. Kuna wakati mwingine funga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mtu anakutisha nitakuua, unamwambia niue ni mwai Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliye na upendo wa Mungu haogopi kufa. Yesu anasema ninaelekea Yerusalemu, huko watanipiga, wataniua, siku ya tatu nitafufuka. Yaani hata juu kama unajua hili jamani jeuri, lakini ndio unatengeneza nalo urafiki. Hili ni lichawi, lakini wewe ndio unatengeneza nalo urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo haumuogopi adui. Upendo unatengeneza urafiki na adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Neno tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Manake kuna watu wengine amani haipo kwao.
Hallelujah.
Hawana tabia ya amani, hawana upendo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Upendo wataukuta kwako, lakini kwao hakuna upendo.
Amen.
Yaani unawapenda wasio na upendo. Wewe unataka wapende walio na upendo ili ukiingia kwao wakununulie chips kuku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapende ambao hawakupendi. Ukiingia wanasema hilo, waambie asante Yesu kwa kuwa maandiko yametimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaingia kwao hata maji ya kunywa hawakupi. Unaenda kwao kuwasalimia na kuuliza utaondoka lini? Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kukutana na ndugu wa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapendi aendelee kukuona. Umefika kwake anakuambia utaondoka lini? Nilikuwa yaani kama nilikuwa sina mpango wa kuondoka, namwambia leo hii. Usiende kumsalimia ndugu yako hauna nauli. Ukiona anakuuliza utaondoka lini, unamwambia naondoka leo hii. Akikuuliza kwa nini, naambia kwa sababu umekosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, mimi nina amani kwa sababu wapendwa wengine wanafiki. Mimi nina amani tu, weka hapa, naambia usije niuliza naondoka lini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia upendo, anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au njaa au upanga? Manake hakuna upanga wa kukua, hakuna njaa ya kukua. Ukishakuwa na upendo wa Kristo, hakuna njaa ya kukua, hakuna upanga wa kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kristo akishakuwa upande wako, hakuna wa kukuhukumu. Kristo akishakuwa ndani yako, hakuna wa kukutawala. Yeye peke yake anatawala. Yeye nguvu, yeye peke yake ni uzima, yeye peke yake ni hukumu.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema mjue watakatifu ndio watakao wahukumu. Ukishakuwa unaishi na Kristo, unakuwa mtakatifu kama alivyo Kristo. Maana yake kazi yako wewe ni kuwahukumu wengine, hauhukumiwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kanisa, upendo ni nguvu inayokupatia haki ya kuziangusha silaha za adui yako. Ndio maana nasema ni kitu gani? Maana yake chochote anachokitumia shetani hakina nguvu. Nataka nimalizie, upendo ni nguvu inayokufanya utawale vilivyoko juu ya nchi na vilivyoko chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekosa upendo, huwezi kuvitawala vilivyoko mbinguni au vilivyoko chini au juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo ni nguvu inayokupatia haki ya kuvitawala vyote. Na ndio maana Yesu anasema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Ule upendo aliokuwa nao wa kuwapenda wanadamu, akaacha kiti cha enzi akaona sisi vema kukaa na Mungu. Huo ndio upendo aliokuja kukaa nao. Alipokuja na ule upendo, ule upendo ndio ulimpatia mamlaka ya kutawala mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana walio na upendo wanatawala kazi za waume zao, wanatawala mioyo ya waume zao, wanatawala ofisi zao, wanatawala nyumba zao. Umekosa upendo, huwezi hata kuitawala nyumba yako. Hata kama ya kwako huwezi kuitawala. Hata kama ya kwako huwezi kuitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kitu kingine anachozungumza. Anasema lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Maana Kristo aliyekupenda na kupatia ushindi. Mstari wa 38 anasema kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yaliyokuwapo wala wenye uwezo. Mstari wa 39 anasema wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu kwa Bwana wetu. Angalia, asema wala yaliyo juu wala yaliyo chini haviwezi kututenga na upendo wa Kristo. Kwa hiyo haijalishi kuna mambo ambapo yapo chini ya jua, kuna mambo yaliyoko juu, hawezi kukutenga na upendo wa Kristo. Haijalishi ni mkuu wa anga, ni mkuu wa giza au ni nani, hawezi kukutenga na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa Kristo unatawala vyote. Na ndio maana unapompenda mwenzako mpende vile vilivyo, sio kwa sababu alikuletea pipi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu sikukuu alikukaribisha nyumbani kwake ukala ubwabwa na soda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu alikuchangia kwenye kitchen party yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwa sababu alikutetea siku ile ulipokosea au unampenda vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa hana kitu chema alichokutendea. Upendo wa Kristo unaangalia yule ambaye hajatenda kitu kilicho chema kwa Bwana, kwa sababu kilicho chema kwa Bwana huwa kinafuta makosa yote. Na ndio maana tuliona anapoendelea kufundisha kwa habari ya uaminifu kwenye kitabu cha Yoshua, yule mwanamke kahaba, baada ya kutenda jambo jema, ule ubaya ukafutwa, akatakiwa kuishi kama watakavyoishi akina Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Ule wema alioutenda ulifuta ule ubaya. Ule uaminifu alioutenda ulifuta ule ubaya. Uliondoa ile hukumu ya yeye kutakiwa kufa na familia yake. Uliondoa ile hukumu ya yeye kutakiwa kufa na watu wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunapozungumza kwa habari ya upendo, anasema wala yaliyoko chini, wala yaliyoko juu, wala yaliyoko chini hayawezi kututenga na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni baba amekukataa kwa sababu umeokoka, hataweza kukutenga na Bwana. Haijalishi ni wachawi wameroga wako wangapi, hawezi kututenga na upendo wa Bwana.
Yes. Jesus.
Haijalishi ni wafunga majini wako wangapi, wajue hawataweza.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Upendo unaondoa uwezekano wa silaha za adui yako.
Jesus. Jesus.
Upendo unaondoa uwezekano wa utendaji wa kazi ya adui zako. Kwa hiyo kila anachofanya adui yako lazima ujue, ukishakuwa na upendo hakitawezekana, hakitawezekana.
Amen.
Haijalishi wamekuletea maneno ya umbea, hayatawezekana.
Amen. Hallelujah.
Haijalishi wamekulaani, laana yao haitawezekana.
Hallelujah. Amen.
Haijalishi wametuma magonjwa, hayatawezekana.
Yes,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upendo ni nguvu inayozuia vyote, inayotawala vyote. Na ndio maana mwana wa Mungu ukitaka uwe na nguvu ya kutawala vyote, haijalishi ni ardhi, wanataka kukuloga kwa ardhi au kwa mitishamba, kwa kutumia wanyama au damu za watu, hawatakuweza. Kwa nini? Kwa sababu nao upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo unatawala vyote. Upendo wa Kristo uko juu ya vyote. Haijalishi watamtumia mwanadamu kwa kafara zao, haijalishi watatumia mbuzi kwa kafara zao, haijalishi watatumia chochote kwa kafara zao, hawatakuweza.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Ninasema hawatakuweza. Ninasema 2025 hakuna
Amen.
Hakuna wa kukuweza. Walisema utazaa, utazaa. Walisema utafaulu, utafaulu. Walisema utaolewa, utaolewa. Walisema utajenga, utajenga. Walisema utakuwa na amani, utakuwa na amani. Walisema utakuwa na furaha, utakuwa na furaha. Ninabatilisha maneno ya adui zako, ninabatilisha maneno ya adui yako, ninabatilisha utawala wa adui yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi kuna maneno mabaya wamekutamkia, upendo wa Kristo unapatia kushinda zaidi ya yote. Na ndio maana sema tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Leo watakuona mshindi na kesho utakuwa mshindi. Leo watakuona na furaha na kesho utakuwa na furaha. Leo watakuona urahisi na kesho utakuwa na urahisi. Leo watakuona amani na kesho utakuwa na amani. Ikawe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana neema iliyoko kwenye upendo haibakizi chochote.
Jesus. Jesus.
Unataka kisibaki chochote, unataka kisibaki chochote ambacho adui yako anakitumia kama silaha.
Yes.
Unataka kisibaki chochote ambacho adui yako anakitumia kama nguvu yake. Unataka kisibaki chochote ambacho adui yako anakitumia kama mkono wake. Simama katika upendo, simama katika upendo, simama katika upendo, tembea katika upendo, ishi katika upendo, ishi katika upendo. Unayaweza yote, unayaweza yote, unayaweza yote, unayaweza yote, unayaweza yote, unayaweza yote kwa jina la Yesu. Kuna mambo unahisi hayawezekani, simama katika upendo. Yale unayohisi hayawezi kutokea yatatokea.
Yes.
Yale unayohisi hayawezi kufanyika yatafanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautalia kama wanavyolia wengine, hautahuzunika kama wanavyohuzunika wengine. Upendo ni neema ya kiutawala ambayo inakupatia nguvu ya kuvitawala vyote, ambayo inakupatia nguvu ya kuvitawala vyote.
Amen.
Shetani akitumia, atatumia kinachotawaliwa na wewe, atatumia kinachomilikiwa na wewe, atatumia kilicho chini ya mamlaka yako.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sijajua kama unaelewa. Upendo wa Kristo haubakizi chochote. Na ndio maana yako mambo ambayo unahisi hayawezekani kwenye maisha yako, ninakwambia yanawezekana.
Je.
Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako tembea katika upendo, kwa sababu hakuna kitakachokutenga na upendo wa Kristo.
Amen. Amen.
Upendo wa Kristo ndani yake una uzima. Upendo wa Kristo ndani yake una baraka.
Amen.
Upendo ndani yake una uzima.
Amen. Hallelujah.
Upendo wa Kristo ndani yake una kweli.
Hallelujah.
Kwa hiyo ule upendo wa Kristo unaotawala wote, unaooa wote, ambao unamfanya yeye aitwe Bwana. Hautakuwa Bwana mahali ambapo kuwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa mkuu mahali ambapo kuwa mkuu. Unakuwa mtawala mahali ambapo kuwa mtawala. Pokea sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, hatujaja hapa kama watu wa kawaida. Usijiweke kama mtu wa kawaida. Dada simama, unaitwa nani? Kwa damu ya Yesu.
Oh, Jesus.
Funguka. Funguka kwa jina la Yesu.
Oh, Jesus. Oh, Jesus. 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 Jesus.
Sasa utaweza kutenda. Kwa nini? Kwa sababu ule upendo wake ndio unaotufanya sisi kuwa yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya Mungu itakufanya utembee katika upendo wake. Na ukiwa unatembea katika upendo wake, hakuna linaloshindikana kwako.
Hallelujah.
Sema, ee Mungu Baba, nimesikia neno lako ambalo ni roho, ambalo ni uzima, ambalo ni uzima, ambalo ni uzima, ambalo ni uzima, linalotembea kwangu, linaloingia kwangu, upendo wako, kwa upendo wako, kwa upendo wako, kwa upendo wako.
Ee Mungu Baba, ninasikia neno lako ambalo ni roho, ambalo ni uzima, ambalo ni uzima, ambalo ni uzima, ambalo ni uzima. Linatembea ulioingia kwangu, kwa upendo wako, kwa upendo wako, kwa ule upendo wako, kwa ule upendo wako, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana.
Niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana. Maana upendo wako unakamilisha, unaondoa aibu, unaondoa aibu, unaondoa mateso, unaondoa huzuni, unaondoa huzuni, unaondoa huzuni, unaondoa Huzuni, unaondoa huzuni.
Maana upendo wako unakamilisha, unaondoa aibu, unaondoa aibu, unaondoa mateso, unaondoa huzuni, unaondoa huzuni, unaondoa huzuni, Unaondoa huzuni. Unaondoa huzuni.
Wacha, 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 wacha.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Wacha.
Kwa jina la Yesu.
Sema Yesu, ungekuja kwa upendo, nikamilishe mimi, nikamilishe mimi, nikamilishe mimi, nikamilishe mimi, nikamilishe mimi, nikamilishe mimi.
Yesu, ungekuja kwa upendo, nikamilishe, nikamilishe mimi, nikamilishe mimi, nikamilishe mimi, nikamilishe mimi, nikamilishe mimi, nikamilishe mimi katika upendo wako, katika upendo wako, katika upendo wako, katika upendo wako.
Hey! Sema nikamilishe mimi, sema nikamilishe mimi katika upendo wako, katika upendo wako, katika upendo wako, katika upendo wako. Wacha!
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wacha! Sema shetani, toka nje, toka nje, achia jina lako, achia nafsi yako, achia maisha yako, achia familia yako, achia nyumba yako, achia njia yako, achia njia yako, achia njia yako.
Shetani, toka nje, toka nje, achia jina lako, achia nafsi yako, achia maisha yako, achia familia yako, achia nyumba yako, achia njia yako, achia njia yako, achia njia yako.
Sema toka, sema toka, sema toka, achia,
Toka, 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 kwa jina la Yesu,
achia, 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 achia.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema achia njia yangu, achia jina langu, achia njia yangu.
Achia jina lako, achia jina lako, achia njia yako.
Nimeuchukua upendo wa Kristo uliokutawala, uliokunyang'anya funguo, uliokunyang'anya mateka.
Nimeuchukua upendo wa Kristo uliokutawala, uliokunyang'anya uliokunyang'anya mateka.
Nami mchana wa leo, nami mchana wa leo, chochote, sema chochote, sema chochote ambacho Ibilisi ulikichukua kinyume na upendo, ulikichukua kinyume na upendo, ulikitaka, sema achia, sema achia, sema achia, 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 achia.
Nami mchana wa leo, nime mchana wa leo, chochote, chochote, chochote ambacho Ibilisi ulikichukua kinyume na upendo, ulikichukua kinyume na upendo, ulikitaka, sema achia, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Sema shetani na wajumbe wako, kama ilivyoandikwa, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo, ule unaobariki, ule unaohuisha, ule unaolinda, ule unaotetea, ule unaotetea.
Shetani na wajumbe wako, kama ilivyoandikwa, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo, ule unaobariki, ule unaohuisha, ule unaolinda, unaotetea, Ule unaotetea.
Sikia shetani, hauna cha kwako,
Sikia shetani,